Kwa majina naitwa Aida Clarence Haule, ni diwani halmashauri ya wilaya Mbeya. Kwanza nataka niwakumbushe wananchi kwamba serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Maamuzi na mabadiliko yote ambayo tunahitaji kuyafanya katika nchi yetu ya Tanzania yanaanza kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo niwasihi na niwahamasishe kwamba tujitokeze tushiriki mchakato mzima wa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana serikali za mitaa uchaguzi wake utakuwa tarehe 27 mwezi wa 11, lakini uchukuaji wa fomu na urejeshaji tarehe 7 mpaka tarehe 11 mwezi wa 11. Kwa hiyo ndani ya siku 7. Kwa hiyo niwasihi na niwahamasishe pia vijana, wanawake wakajitokeze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Usipojenga nyumba inajengwa na msingi imara. Kama msingi ni mdhaifu, hata huku juu kutapanda watu wadhaifu, tofali zitakuwa dhaifu. Kwa hiyo serikali za mitaa ni msingi wa serikali, kuunda serikali. Kwa hiyo tunavyoenda huu uchaguzi ni sauti kubwa ya wananchi. Chochote ambacho kitatokea uchaguzi huu ndicho kitaonyesha dira ya uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo niwaombe, kama kuna mabadiliko wanataka, kama kuna changamoto wanataka kuzisolve, tukaongee kwenye serikali za mitaa, kwenye box la serikali za mitaa. Vijana tuna nafasi kubwa sana. Vijana mna nafasi kubwa sana kwa sababu kwanza idadi kubwa ya wapiga kura ni vijana na idadi kubwa ya wananchi ni vijana. Niwahamasishe vijana wenzangu, twende na sisi tusishiriki tu, pia tukachukue fomu tugombee. Labda niseme hamna kitu cha mtu anasema majina yanakuwepo. Hicho ndio kinachosababisha mtu unapata kiongozi ambaye hukumtaka. Tuna ile kasumba, mtu tunalishana tu matango pole, kwa sababu kwenye mchakato mzima wa uchaguzi kuna siku ambayo serikali imetoa kabisa kwenda kuhakiki majina ya wapiga kura. Nenda kahakiki, ukiona watu pale sio hawakai katika mtaa wako, sema kuna majina pale hapo katika mtaa wetu hawakai, sio wakazi, watatoa. Kuna siku kabisa pale za rufaa za zimeorodheshwa kabisa, na hakuna mtu anayepangwa kushika nafasi. Nafasi zinakuwa wazi kama hivyo, hawa wenye viti wa mitaa nini hawanakoma mwezi ujao, mwezi wa 10 tarehe 25. Kwa baada hapo nafasi zinakuwa wazi, kila mtu ana haki ya kushika nafasi, ana haki ya kuongoza. Kwa hiyo hakuna mtu anayepangwa. Hicho tunasema mimi siendi kupiga kura, ndio maana kila mtu anasema siendi na mwingine siendi na mwingine. Kiongozi atachaguliwa na wale watu wake ambao watamsupport. Unasema sikumtaka huyu, kama kumtaka kwa nini kwenda kuhamasisha na wewe kwenda kupiga kura au kujitokeza kugombea? Hamna mtu anayepangwa, kila mmoja ana haki. Kama ni Mtanzania una haki ya kugombea, una haki ya kushinda, una haki ya kuchagua. Niwaombe Watanzania wenzangu, sauti yetu tukaipaze katika serikali za mitaa. Tujitokeze, tushiriki zoezi zima la uundaji wa serikali za mitaa. Hilo ndio ombi langu kubwa.